Vipi mtazamaji, karibu tuzungumze mengi mazuri ya kimichezo, na kama kawaida yetu lolote linalojiri kwenye ulimwengu wa michezo basi tuko tayari kukusogezea as usual, wazungu wanasema hivyo, lakini kubwa zaidi tuangazia kile ambacho kinaendelea kati ya mapacha hawa ama mkubwa na mdogo kwenye ulimwengu wa mpira wa miguu Tanzania. Tunazungumzia Young Africans pamoja na Simba Sports Club, ambapo tumesikia kwamba Ahmed Ally anatakiwa kulipa na yeye pia bilioni 10, huku kisanga kiwa kimetoka kwa Ally Kamwe ambaye pia alikuwa anahusishwa na lile sakata la kuzisema vibaya jezi za Simba na kudaiwa kulipa kiasi kisichopungua bilioni 3. Tuko na GB 64 kwa ajili ya kuzungumza mengi mazuri ya kimichezo. GB, vipi?
E bwana, fresh kabisa.
Shwari kabisa.
Nashukuru Mungu.
Bwana, ulimwengu wa mpira ni kama vile kila siku unaibuka na jambo jipya.
Mimi ndio maana kila siku nawaambiaga ushabiki wa Simba na Yanga sasa hivi ule utani wa jadi umehama, sasa hivi umekuwa ni uadui wa jadi. Uadui wa jadi. Kwa sababu sasa hivi ni mambo ya sio mambo ya mpira, ni mambo ya watu kutafutana. Unaelewa, ni mambo ya watu kutafutana, watu hawajui nini maana ya neno utani wa jadi. Matokeo yake wanaenda kwenye kuharibiana brandi, wanaenda kwenye kuchafuana, wanafanya vitu vya aina kadha wa kadha, lakini kikubwa watu wanachoangalia ni hizi trademark. Sawa, hizi ni kampuni za biashara ambazo zinazidhamini hivi vilabu, ndivyo vinavyopelekea sasa hivi mpira umekuwa uadui, kwa sababu kuna ushindani wa kibiashara ndio unaopelekea sasa hivi kuna uadui. Ule utani wa jadi sasa hivi umefanya nini? Umetoweka, kwa sababu wewe unapoleta utani wa jadi tayari yule mwenye kampuni yeye anafanya nini? Anakuwa anaona, ana react kama anaona kama unafanya nini, unamharibia biashara. Lakini mambo ya utani wa jadi ni magumu sana, na kama uwezi utani wa jadi, afadhali usivipende hivi vilabu, umeelewa? Usiingie kabisa, kwa sababu ukiingia huku utapata shida, umeelewa? Yaani ni sawasawa na mtani, mfano Mluguru anapofiwa Mzaramo au Mluguru huwa anasogea karibu, sawa. Wewe umefiwa unalia kilio cha mzazi wako, lakini yeye anakuja anazuia mtu asiende kuzikwa, anafanya nini? Anafanya fujo za kila aina. Wewe tayari unalia msiba, mwenzio yeye anafurahia na anakucheka na anakutania. Kwa hiyo ukiwa na roho ndogo, basi tatizo linakuwa lo hapo. Ndio tatizo lililotokea katika nini hizi Simba na Yanga, hivi vilabu. Kwa utani wa Simba na Yanga sasa hivi unahama, unaingia kwenye nini? Kwenye uadui wa Simba na Yanga. Ndio kikubwa mimi ninachokiona.
Hivi Jibi, taarifa ulivyoisikia, tukianza na ile kwanza ya Ally Kamwe kudaiwa bilioni 3 na mzabuni wa Simba Sports ambaye anatengeneza jezi, hapo tunamzungumzia Sunderland, na hiki ambacho kimetokea kwa Ally Kamwe upande wa Young Africans, unahisi wamelipiza ama hii issue iko serious sana?
Unajua ni bora ukatouch klabu, umeelewa eh? Kuliko kutouch brand ya mtu wa biashara, umeelewa eh? Ehe. Afadhali angesema jezi za Simba sio nzuri au jezi za Simba mbovu, quality ya jezi za Simba, lakini unapomtaja fulani anayetengeneza jezi, anatengeneza jezi mbovu, maana yake umemgusa yeye personal, lazima adili na wewe. Lakini unapotaja klabu pale kidogo inakuwa watu wanajua utani wa Simba na Yanga. Lakini unapomtaja mtu hata kama yeye ni Simba na anahusika na masuala ya Simba, unapomtaja mtu tafsiri yake wewe unataniana na yule. Sasa je, wewe na yule ni mtani wa jadi? Utani wa jadi ni Simba na Yanga. Unapomtaja mtu, umeelewa? Tafsiri yake tayari wewe unakuwa unafanya nini? Lakini vyote mimi siku ya kwanza tu nilivyosikia niliongea na nikamwombea msamaha Ally Kamwe kwa Sunderland kwamba bwana, hivi ni vitu vya kawaida especially kwa masuala ya utani wa Simba na nini? Simba na Yanga. Just take it fair kwa sababu ushafanywa mengi. Umeelewa bwana? Wewe ni mtu mzima, ni mfanyabiashara mkubwa. Kwa hiyo ni bora ukamsamehe tu kijana, sawa? Maisha mengine yafanye nini? Yaendelee. Umeelewa? Lakini na sijaona response yoyote tangu aongee. Lakini naona wenzetu nao upande wa pili wamerudi kwa nani? Kwa Ahmed Ally. Sawa, na Ahmed Ally mimi ninachofahamu anaweza akazungumza kitu, sawa eh? Ndio hayo hayo mambo ya utani wa jadi, watu wanacharulana, wanafanya nini, wanafanya nini, ni vitu vya kawaida, umeelewa? Lakini sasa inapotokea huku tunapoenda sasa, itafikia kipindi watu wa Simba na Yanga inawezekana watu wasiongee, umeelewa? Watu wasitaniane, maana kila mtu atakuwa anamuogopa nini, anamuogopa mwenzie, alafu burudani ya mpira itakuwa haipo, kwa sababu wote believe hivi vilabu vinafanya vizuri.
Kwa sababu ya utani wa jadi. Umeelewa eh? Kwa sababu ule utani sawa ndio unaopelekea jealous. Ile jealous sasa ndio inaopelekea hivi vilabu kujirekebisha. Simba isingejirekebisha pasipo Yanga kuchukua mara tatu mfululizo. Umeelewa bwana, na kufanya vizuri. Si umeelewa? Ndio Simba wamekaa wamefikiria, mashabiki wake wanachama huku wanacharulwa na wao wanawacharula. Yaani wao wanacharulwa na Yanga na wao wanawacharula viongozi wao kwamba kwa sisi huku tunatukanwa, aibu inatukuta, alafu nyinyi mnatuletea mambo meusi. Umeelewa? Ile ndio imepelekea Simba imefanya imejirekebisha. Simba vile vile walivyokuwa wanachukua misimu minne mfululizo, ina maana moja kwa moja watu wa Yanga walikuwa wanabezwa sana na watu wa nini? Watu wa Simba. Watu wa Yanga nao wakachachamaa, ndio ikapatikana GSM engineer, ndio akarekebisha timu, sasa hivi wakachukua. Yaani ndio mpira ulivyo. Yanga ilikuwa inashindwa hata kuingia robo makundi, lakini Simba wakawachachafya mpaka Yanga nao ikaja ikacheza mpaka fainali. Wakawachachafya haya huko, hilo kombe la best loser bovu sijui nini, sio kombe lenyewe. Wakachachamaa wakaja mpaka kwenye robo fainali klabu bingwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinasababisha nini? Vinaleta chachu ya hivi vilabu kufanya nini? Kuendelea. Sasa hii chachu tusije tukaiharibu. Kenya wenzetu, Uganda, umeelewa bwana? Club Sports Villa, umeelewa bwana, na URA na nani na nani wanashindwa kufanya vitu vya maendeleo kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya utani hawauwezi. Wenzetu mpaka wanapigana Gor Mahia na nani na FC Leopards, mpaka ngumi zinapigwa. Kaizer Chiefs na Orlando Pirates mpaka wanapigana. Umeelewa? Kwa hiyo unakuta ule utani unakuwa uendi ule hawauwezi. Lakini Simba na Yanga utani ndio unaopelekea mpaka vilabu vinafanya vizuri. National Al Ahly na Zamalek, utani ndio unaopelekea National na Zamalek wanafanya nini? Wanafanya vizuri. Huyu akichukua shirikisho, huyu anachukua mfano mwaka huo utani wetu wa jadi. Tukishaua utani wa jadi maana yake tunaua maendeleo ya hivi nini hivi vilabu. Hivi assume sasa hivi mfano Yanga awekwe pembeni, atoke. Hivi kutakuwa na ligi tena? Au Simba atoke abakie Yanga, hivi kutakuwa na ligi? Umeelewa? Yaani kutakuwa kumefanya nini? Kumepooza. Umeelewa? Ina maana Yanga ikikaa pembeni hutomuona tena mwalimu, hutomsikia tena Godi Yanga, hutomsikia Mzee Utopolo, hutomsikia Kigelegele, hutomsikia Makianga. Utamu uko wapi? Umeelewa? Hutomsikia Ally Kamwe, ataongea na nani kwenye championship? Lakini na huku Simba mfano tap Simba imeshuka daraja au imetolewa. Maana yake utomsikia GB, utomsikia Mzalamu, utomsikia Pasi Milioni, Dr. Mo, wote. Umeelewa? Unakuja kufanya nini sasa? Umeelewa? Hutomsikia Ally Kamwe. Kwa hiyo tayari tunatengeneza vitu, tunakuja kuua mpira wetu. Kwa hiyo mimi nawaomba hawa viongozi wa hivi vilabu, vitu vingine hivi vidogo vidogo ni minus things, wanatakiwa wafanye nini? Waviandamine, wakaushe ili tuendelee na maisha mengine. Umeelewa? Wao ndo wanaotakiwa waturudishe sisi kwenye utani wa jadi, sio kwenye uadui. Lakini wakitupeleka huku kwenye uadui, hii inakuwa nini? Inakuwa ipendezi, tutaubomoa mpira wetu wa Tanzania. Kwa sababu mimi naamini Simba na Yanga ndio chachu ya maendeleo ya mpira wa nchi hii, na ndio mpira umefanya nini, umeendelea kwa sababu ya vilabu Simba na Yanga. Tushacheza AFCON mara kibao kwa sababu ya hivi vilabu kufanya vizuri kimataifa. Tushafanya mambo mengi. Tunaandaa AFCON kwa sababu ya Simba na Yanga. Sasa hivi Tanzania inajulikana kwa sababu ya Simba na Yanga. Belouizdad kaja kala chuma nne. Umeelewa? National kaja hapa kapigwa. Wydad kaja kapigwa. Kwa hiyo huko wanakaa wanajiuliza, bwana, hii timu ya hizi timu za aina gani? Robo finali timu zote mbili Afrika nzima, ukanda wa unafu wameshindwa kutoa timu ziende robo finali timu mbili. Misri kashindwa, Morocco kashindwa, Algeria kashindwa, Libya kashindwa, lakini Tanzania peke yake ndio imetoa timu mbili, Simba na Yanga ndio zimeingia nini? Robo finali. South Africa kashindwa. Kwa hiyo tusiharibu status yetu. Status yetu sasa hivi iko juu sana. Kwa hiyo viongozi wa mpira wa dunia au wa CAF wa Afrika wakisikia vitu kama hivi vinakuwa vileti taswira iliyokuwa sahihi.
Labda GB, kuna swali moja ambalo mimi natamani kufahamu. Hivi migogoro hii ni uhawa zabuni kutokujua status za Simba na Yanga kwenye masuala mazima ya utani, ama hawa wanaohusishwa na hizi kesi ambao ni wasemaji wanatakiwa waelewe kwamba hii ni biashara na utani tuweke pembeni?
Kwanza hawa wasemaji wetu wanatakiwa wajue hii ni biashara, huu ni utani wa mpira. Sawa. Wewe iguse Simba, wewe iguse Yanga. Umeelewa? Usimguse GSM wala usimguse Mo, wala usimguse Sunderland, wala usimguse mtu yoyote ambaye amedhamini hivi vilabu. Hawa ni wadhamini. Kwanza hujui wale hao watu wanapenda hiyo timu. Inawezekana yuko kibiashara, ukawa unamtania mwana Simba mwenzio au ukawa unamtania mwana Yanga mwenzio. Inawezekana Sunderland ukawa unamtania, kumbe Sunderland ni Yanga. Inawezekana unamtania GSM Ghalibu, kumbe Ghalibu ni Simba. Umeelewa?
Kwa hiyo kuna biashara alafu kuna mpira. Kwa hiyo tusichanganye, ila biashara ina support mpira. Biashara ndio inasababisha huu mpira ukue, umeelewa? Ndio maana mpira umepelekwa kwenye system ya nini? Ya kibiashara. Lakini mpira utabakia kwa mpira. Kwa masuala ya utani yabakie kwenye mpira. Kwenye masuala ya biashara ibakie kuwa nini? Biashara.
Inabidi waheshimu sasa.
Tuheshimu biashara.
Simba!